Sana. Kwa majina naitwa James Njoroge, Mkenya halisi, na niko na boys wangu, yes, na niko jamaa wangu Vaite na niko na hapa Trevor.
Mbunge wa Karatina, MCA wa Karatina,
Yes, na wote.
Umesahau mbunge wa Karatina.
Yes, ni mimi hapa. Na boys wangu pia wako ni Chorus wa Ndimu, ni Team Dream Ndimu.
Team Ndimu.
Yes.
Ndimu.
Nataka kusema hivi. Imesemekana kwa mtandao na mtaona kwamba President kesho ata launch 2060 vision. Na tumechanganyikiwa sisi kama Wakenya because zile ingine ya 20 2030 ijatimizwa.
Hata hajafika bado.
Yes. Because kwa ile 2030 ndio Kibaki alikuwa amewekelea kwamba akasema kuna watu walikuwa wanaitwa the Dream Team. Wale walikuwa Titus Tycoon, ule alikuwa ni Kenya Airways. Na watu wengine walikuwa wameweka mkakati kwamba by 2030 Wakenya kwa kila nyumba iko na nyumba ya iko na maji ya tap water.
Kweli.
Kuna wifi.
Na kila, yes, na kila boma ilikuwa na wifi.
Na wifi.
Na tulikuwa kila ilikuwa na free health care na tulikuwa na free education.
Lakini saa hii tunakunywa Nairobi River.
Yes. So unajua huyu jamaa alikuja na njia nyingine kwamba anasafisha river, ndio hao vijana kama hao ndio wakunywe hiyo maji unasikia.
Tukunywe maji ya sewage.
Yes. Hiyo haikukuwa kwa ile dream team yetu ya ile 2030 vision.
Hiyo nayo ni mchanganyiko hiyo nayo.
Yes. So vijana wamechangamka wanashindwa kama Prince the President. Si ungengoja kwanza ama tumalize ile ya 2030 ndio tuende kwa ile 2060.
Kweli.
Hiyo ni ndimu.
Wewe kwanza maliza hii kwanza, acha kutupanga panga hivyo.
Yes. Unajua yes, unajua sisi wafuasi wa Raila Amolo Odinga, Raila Amolo Odinga aliwachia hii nchi kama amepanga.
Hiyo 26 peleka Singapore.
Singapore ni wapi wewe? So sisi wafuasi wa Raila Amolo Odinga tunataka tu ile blueprint Raila Amolo Odinga alikuwa amewacha kwamba hii Kenya ikuwa free corruption zone.
Kweli.
Bas, hapo sasa.
Yes.
Hapo kwa corruption hapo.
Hapo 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 nao kwa corruption nao.
Unajua hata kuna siku hapo juu Uhuru alisema kwamba zile pesa zinapotea kwa nchi kila siku ni 20 billion, sijui ni 2 billion.
Per day 2 billion.
That is too much bana. Hiyo inaweza fanya watoto wetu wapate nini bursary kwa shule ama weke kwa healthcare watu wapate nini dawa kwa hospitali.
Kweli.
These people the
Mpaka hii hospitali ya Gaucho.
Ugakuja kuna hospitali wapi?
Si ya Babarusi.
So, oh yes. Yeah, of course ako na point kwa kusema kwamba hizi Gaucho aliweka kwa hiyo board. So hizi hospitali zilikuwa na dawa in short. Unajua haya watu hawajasoma sawa wajui nini ni hospitali ya Gaucho.
Hii mambo ya miti shamba hii tumezoea sana hiyo nayo.
Yeah. So hatuwezi ruka ingine 26 division na tujatimiza hii ingine.
Hata hatujafika 2030. Si hata
Yes.
Hata tujafika 2030.
ungegojea hata 2030 tufike.
Yes.
Mnatuchanganya bana.
Ndio ulete 2060. Wewe utakuwa 2060 kweli?
Yes.
Ah, huwezi kuwa.
So Mr. President, mimi tuna nini tu sisi ni wafuasi wako na tumekupenda sana. Tunaomba tu uangalie hizi mambo ya 2030 before uruke kwa hiyo ingine. Hii ingine ni kubwa sana.
Hata ungesema 2040.
Yes. Yes. Yes, 2040 gani? So tunaomba tu Mr. President ungealainisha ile ya 2030 vision ndio tuvuke kwa hiyo ingine.
Kweli.
Yes. So sisi tulikuwa bado tunachanganyikiwa because kwa kila saa hii hizi nyumba zingine bado mama zetu bado wanatafuta maji kwa boma zao.
Ni kweli mheshimiwa. Ni kweli mheshimiwa.
Ukienda Ukambani bado wamama wanatembea sijui how many kilometers kwenda upate maji.
Vijana hawajaoa.
Yeah. Yes.
Manyang'anya hakuna.
Maji kuoa haikuwa kwa 2030 vision.
Oh, ilikuwa wewe.
Yes. Yeah. So wache hiyo kuchanganyikiwa.
Ni kweli.
So hizo vitu ndio tunasema kwamba Mr. President, lainisha zile ya 2030 vision kama free education, free healthcare, watu wakuwa na wifi ndio, because we are living in a digital world.
Clean water,
Bana.
Yes, tulitoka analog tumeenda tuko
shelter,
Bana, sasa tunaingiaje
digital.
cottage.
mtandao bana, wifi.
Wewe wacha na hizi simu pia ni katulu ziko na tuna torch na calculator. So tunataka Kenya kuwa more advanced, mali unaweza fanya research.
Mimi niko na S25
Yes, utoe blada bana ya kugine simu si nywele unashika na blada.
Ultra.
So that's why tunasema hivi Mr. President, hata kama uta launch kesho bado tutaangalia vile uta launch hiyo mambo yako na tutaangalia, lakini kia pia ni mzuri tuendorse, lakini tunataka utimize ile ya 2030 vision.
Kwanza hii ya 30.
Kwanza bana.
Yes. Kuna kitu kingine pia nataka kusema kwamba leo nani Gachagua ameongea sana.
Yeah.
Ameleta mchanganyiko.
Kweli. Ay, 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 ay.
Yes.
Hiyo kwanza hiyo.
Aya aya aya. Hiyo ya Gachagua hiyo.
Yeah.
Halo, halo. Hiyo na mtatuambia hiyo na ila hayo.
Hiyo mnatueleza.
Yes.
Ay, ay, ay.
Juu sasa
So, wacha nisikie huyu jamaa anasema yake kwanza aje.
unajua kwanza Gachagua ameleta mchanganyiko sana.
Kweli.
Gachagua amefanya sisi tukaona ni kama zimekuwa mingi sana.
Hizi vifo zimekuwa mingi sana ba.
Kama kifo ya Raila bana.
Na hii kwani
Kumbe mzee ni kama mzee alidungwa mercury.
Angalia kamera. Ongea na Wakenya.
Gachagua anasema tu mzee alidungwa mercury. Si mimi nasema alisekiwa bulb.
alisiagiwa bulb.
Ni mbaya. Juu Raila ni mtu ambaye alikuwa anapenda Kenya.
Nyamaza.
Ni ukweli.
Mimi nashangaa ati Raila ameenda amekufia India.
Aje.
Kwa kina Mgirigoteli.
Ni ukweli.
Raila ni mtu ambaye alikuwa anapenda Kenya. Gachagua ametuambia mzee kumbe alifanyiwa ile kitu. General Ogolla mlitoa mafuta kwa ndege mkaweka maji ya mtaro.
Ni ukweli. Ya Nairobi River.
Maji ya Nairobi River. Ndio maana General Ogolla ameanguka. Bana mnatuchanganya. Gachagua unaleta mchanganyiko bana. Gachagua mbona unatukumbusha? Mbona unatukumbusha?
Yeah. Hata kuna safara mwingine hapa, tumetoka kuzika jana.
So,
I think hata hiyo uchunguzi nayo hiyo sasa ni hiyo uchunguzi nayo mmetuambia hiyo uchunguzi mnafanya Hadi wanasema hadi walikufa na kipindupindu, kolera.
Alikufa na nini?
Kolera gani? Safara kufa na kolera. Wewe ulisikia wapi? Hiyo ni ndimu.
Okay.
So that's why tunasema hivi, kuna kitu Gachagua amesema leo kwa press kwamba kuna question mark kwa hiyo kifo Raila Amolo Odinga.
Na hata huyo Safara ni kama nyinyi mmemkula nyinyi, tunawajua nyinyi.
Haina shida, government itafanya uchunguzi. Na nyinyi pia mwache kulala kwa street sana, kuna nyumba affordable house uende mchukue.
Hiyo ni yako.
So that's why tunasema Gachagua leo amesema kwamba kuna questionable character kwamba ile kifo ya Raila Amolo Odinga. Amesema Raila kumbe alienda India without watu wake kujua kwamba doctors wake. Na sasa sijui kama anasema ukweli, so tunataka doctor wa Raila Amolo Odinga pia aseme because sisi, yes, sisi ni wafuasi wa Raila Amolo
Atuambie.
Hakuna venye baba angekufia India bana, acheni kutupima.
Odinga. Yes.
Si hata afadhali angekufia Bondo.
Nyamaza. Nyamaza. That's why tunasema hivi, sisi kama wafuasi wa Raila Amolo Odinga, unajua hiyo kitu ilituhurt sana. Na mtu kama anakuja hizo mambo zingine, tunataka government ama doctor wa Raila Amolo Odinga ule alikuwa kwamba zile vitu Gachagua anasema ni ukweli.
India. Acheni mchanganyiko.
Ama udaktari na akule ndimu. Juu sasa na asitupime.
Yes.
Hiyo nayo sileta mchanganyiko.
Yeah, because hizo mambo ya political assassination kama ni ziko, Mr. President, naomba tu report zikuje.
Lakini zimekuwa mingi sana mheshimiwa bana.
So
Zimekuwa mingi sana. Hii serikali nayo kwani ina meza tu wakuu.
ngoja, wakuu gani? So hata hii kifo kingine pia ametaja kwamba hiyo ya nani, hiyo ya nani Mkure MP Johana Ng'eno kwamba pia hiyo ndege yake ilitoka huko Muhiri Dukir ikaenda Eldoret kuenda kufuel.
Waliharibu kafuraita.
We just want to know kama hizo vitu ni ukweli ama this guy want to whip the emotion of the people because people are charged bana.
Bana.
Ni ukweli, ni ukweli.
Leo His Excellency nani Ruto ako Naivasha na party leader wa ODM na kesho watakuja hapo kulaunch hiyo 2030 vision.
2060.
Na hiyo kitu, yes, 2060. Na hiyo kitu Gachagua amekuja akasema hapo, unajua imeleta mchanganyiko kwa nini, kwa mafamilia, kwa
Kwani ni mapepo?
Hata hii ya Mutiso, hata hii ya Mutiso mtatuambia ni risasi gani ilimuua.
Kenya, yeah. Moso amesema, which of course amesema Ogolla was not an ordinary Kenyan. Na hiyo kifo yake imeleta mchanganyiko. Jua hii, yes.
General anaangukaje na ndege na ni general wa jeshi huyo?
So yes, we need the government watu waseme tu ukweli because kama Gachagua amesema uongo pia ashikwe, kama amesema uongo nini because hiyo, yes,
Kweli.
Juu ataleta mchanganyiko.
because hiyo kitu, yeah, hiyo kitu very very sensitive bana. Kifo ya mtu si nini?
Lakini kuongea ukweli, Gachagua is not above the law.
Yes, yeah, anaweza faa ashikwe because kama sisi, mimi nimekasirika leo kwa shinda kwamba inaweza kuwa hao watu walikuwa wamekufa hiyo kifo ya mende.
Bana nime ama tuwape ndimu.
Kweli.
Yeah, unajua that's why, yes.
Hawa kule ndimu, hawa ni mapepo bana.
Yeah.
Hawa ni mapepo bana.
Yeah.
Acheni mchanganyiko bana.
Ama tuseme one time mara moja sisi wote.
Yes. Yeah, unajua that's why sisi wa Kenya we are so straightforward na tunataka tu ukweli tuambie kwa table kwamba what's happening in our country.
Kweli.
Yeah, we cannot entertain those kind of nonsense.
Ni nini inakula kingine?
Juu 20 20 2027 itafika next year tunafanya election. Na Wakenya watatujaji na hizo vitu tunaona kwa media. So tulainisha hizi vitu bana.
Si ndio?
It's high time bana, Mr. President. Tuma hiyo watu wako watoke nje wafanye investigation tujue ukweli.
Kama mnaua mpaka Safara.
Yeah.
Acheni mchanganyiko bana.
So unajua nashinda, that's why masafara gani nazauliwa na serikali. Sasa nyinyi kipindupindu hivi.
Ati kipindupindu. Oh, ulisikia aje hata malaria tunakuwaga nayo.
Yeah.
Sawa.
Sawa. So that's why tunasema hivi, my fellow Kenyans, kwamba a lot has been said about hizi mambo ya kifo, political assassination.
Na ni mbaya.
Yes, na ni mbaya inaleta, yeah, because akisema vitu kama hizo, Ogolla has the family bado wako wakisikia baba yao alifanyiwa hivyo,
Imekuwa mingi, imekuwa mingi. Kweli.
Bana.
Raila Amolo.
Raila Odinga and supporter wake wakasikia baba kumbe nini yake ilifanyiwa hivyo, na huyo MP Emurua Dikirr amewacha msichana mdogo sana, so msichana mdogo atakisikia hii mambo kama yanazalia, so
Kumbe mulimunyuria. Tena.
Sasa analia bana.
that's why tunaweza taka uchunguzi ifanywe mzuri.
Siaka siaka hapo.
Na vijana nyinyi pia mliambiwa muoe ndio mchanuke. Hii mambo kuongea ongea mimi kwa media ndio hatutaki.
Hakuna manyang'anya.
Bana Mr. President ameunda harusi ya msichana wake.
Lakini sisi umetusahau.
Lakini hakutualika, hakutualika, hakutualika.
Sisi umetusahau.
Mr. President kwanza keki yetu asundeka.
Tuarike.
Nasikia amepewa 7 billion na chopa kama tatu. Alafu msichana wake ameenda amepea Mtanzania. Ameona sisi
Tuletee hata Mariamu tutabebwa nao. Bora tu tufike.
bana, sisi sasa sisi wewe ukipeana msichana wako Tanzania, sisi tutoa wapi? Wasichana mnapeana nchi zingine, sisi tutoa kina nani?
Hiyo ni mapepo bana.
Hayo ni mapepo.
Hiyo ni mapepo bana.
Ama watu wakule ndimu tu.
Wacha mchanganyiko.
Acha mchanganyiko bana, Mr.
Aya.
Ule ya kwanza ameenda na
President.
Mr.
Nigeria.
President, sisi hatuna manyang'anya.
Haya.
Kuongea ukweli.
Kwa machache tunasema thank you so much. May God bless Kenya.
Halo, halo.
Halo halo, hiyo tumemaliza.
Halo, halo.
Trendisha hiyo kitu.